Na BBC asubuhi hii.
I've always believed that this historic day would come. I've always worked for it. I want to thank, too, the King of Morocco for taking this historic decision to bring a historic peace between us.
Morocco yarejesha uhusiano wake na Israel ikiwa ni miezi michache tu tangu nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu, Bahrain na Sudan kufanya hivyo. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jeanine Mabunda, ameondolewa katika nafasi yake baada ya wabunge kupiga kura ya maoni dhidi yake.
Mtu hata mara moja Jeanine Mabunda hajakuwaka mwanabunge, hajasimamiaka hata kikundi cha watu fulani fulani.
Na gumzo hili utaangazia ziara ya waziri mkuu wa Ethiopia nchini Kenya, Abiy Ahmed, na ni kwa kiasi gani itakuza masuala ya kibiashara na kiusalama baina ya nchi hizo mbili na mataifa jirani. Lakini kabla ya yote ni muktasari wa habari kuu za ulimwengu unaowasilishwa kwako na mwenzangu Phyllis Mwatee.
Na Mskola, habari kuu asubuhi ya leo. Jopo la wataalam nchini Marekani limeidhinisha chanjo ya Pfizer BioNTech kwa matumizi ya dharura. Hii inaruhusu sasa kuidhinishwa na bodi ya kusimamia ubora wa chakula na dawa FDA, jambo linalotarajiwa kufanyika siku chache zijazo. Akizungumza kwenye mkutano huko South Carolina, makamu wa rais Mike Pence amesema kuwa janga hilo linaweza kuisha nchini humo hivi karibuni.
We're living in a challenging time. We see cases rising, but you need to be assured we've never been better prepared to combat this virus than we are today.
Tunaishi katika kipindi kigumu, tunaona kesi zikiongezeka, lakini nawahakikishia kwamba hatujawahi kuwa tayari zaidi kupambana na virusi hivi kuliko ilivyo leo.
And people deserve to know that we are just a few short days away from what I believe beginning of the end of the coronavirus pandemic in America.
Na watu wanastahili kujua kwamba tumesalia siku chache tu kufikia kile ninachokiamini utakuwa mwanzo wa mwisho wa janga la korona hapa Marekani.
Maambukizi ya COVID-19 yameongezeka kwa kiasi kikubwa nchini humo, huku siku ya Jumatano kukiwa na vifo 3,000 ambayo ni idadi ya juu zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu janga hilo kuanza.
So that in the event
Iwapo zitaidhinishwa, basi tutakuwa na kipimo kitakachofikia mamilioni ya raia, na tunatarajia kwamba kabla mwishoni mwa mwezi huu tutakuwa na kipimo cha zaidi ya Wamarekani milioni 20.
for more than 20 million Americans.
Majaribio ya kitabibu ya chanjo ya COVID-19 huko Australia yamesimamishwa baada ya washiriki kuonyesha matukio yasiyo ya kweli kwamba wanaugua virusi vya ukimwi. Chanjo hiyo ilikuwa ikitengenezwa na chuo kikuu cha Queensland na kampuni ya kibioteki ya CSL. Kampuni hiyo imesema haitaendelea na majaribio hayo, lakini ikasisitiza kwamba hakukuwa na madhara yoyote mabaya yaliyoripotiwa kwa washiriki zaidi ya 200. Umati wa watu umekusanyika mbele ya jengo la bunge nchini Argentina huko Buenos Aires, ambapo wabunge wanajadili mswada wa kuhalalisha uavyaji mimba. Ikiwa utapitishwa, utaruhusu kuavya mimba ya hadi wiki ya 14 ya ujauzito. Mswada huo ambao unaungwa mkono na Rais Alberto Fernandez unatarajiwa kupitishwa japo kwa ushindi mdogo katika kura ya bunge kabla haujapelekwa seneti baadaye mwezi huu. Na jamii katika msitu wa mvua wa Amazon nchini Ecuador imefungua kesi dhidi ya kampuni ya mafuta ya Kichina inayomilikiwa na serikali Petro Oriental, ikiishtumu kwa kuchafua ardhi za mababu zao. Viongozi wa kundi la Waorani katika kijiji kilichopo katika mkoa wa Orellana wamesema maisha yao yamebadilishwa milele na uchafuzi unaosababishwa na kuchoma gesi asilia kutoka kwenye visima vya mafuta. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari za dunia umewasilishwa kwako na mwenzangu Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, andika BBC Swahili. Mimi ni Scholar Kisanga. Morocco imekuwa miongoni mwa mataifa hivi karibuni kurejesha uhusiano wake na Israel kufuatia maamuzi kama hayo kufanywa mwezi Agasti na nchi kama Umoja wa Falme za Kiarabu, Bahrain na Sudan. Tangazo hilo lilitolewa na Rais wa Marekani Donald Trump ambaye aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter na kusema kwamba ni hatua nyingine ya kihistoria. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameita hatua hiyo kama mwanga mzuri katika masuala ya amani Mashariki ya Kati.
I think that this is the foundation on which we can now build this peace. We'll resume liaison offices Israel and Morocco and work as rapidly as possible to establish full diplomatic relations.
Nafikiri huu ni msingi mzuri wa kuleta amani. Tutarejesha balozi baina ya nchi zetu hizi, Israeli na Morocco, na kuharakisha kuanzisha uhusiano mzuri wa kidiplomasia.
We'll also institute direct flights between Morocco and Israel, Israel and Morocco, giving this bridge of peace an even more solid foundation.
Tutaanzisha pia usafiri wa ndege wa moja kwa moja kati ya Morocco na Israeli, Israeli na Morocco. Hakuna siku njema kama ya leo katika eneo hili la Mashariki ya Mbali.
This will be a very warm peace shone brighter than today in the Middle East.
Aidha, waziri mkuu huyo wa Israel Benjamin Netanyahu alimsifu rais wa Marekani Donald Trump na kumshukuru pia mfalme wa Morocco.
I've always believed that this historic day would come. I've always worked for it.
Nimekuwa nikiamini ya kwamba siku hii ya kihistoria itakuja tu.
I want to first thank President Trump for his extraordinary efforts to expand peace, to bring peace to Israel and the peoples of the Middle East.
Nimekuwa mara zote nikiipigania na kuifanyia kazi. Nataka kwanza kumshukuru Rais Trump kwa juhudi zake za dhati kabisa za kukuza amani na kuleta amani Israel na watu wa Mashariki ya Kati.
President Trump, the people of Israel, and the state of Israel will be forever indebted to you for your magnificent efforts on our behalf.
Rais Trump na watu wa Israeli na taifa la Israeli litakukumbuka siku zote kwa juhudi zako ambazo umezifanya kwa ajili yetu.
I want to thank, too, the King of Morocco, King Mohammed VI, for taking this historic decision to bring a historic peace between us.
Ni waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Nchini DRC, spika wa bunge la taifa hilo Jeanine Mabunda ameondolewa katika nafasi yake baada ya wabunge kupiga kura ya maoni dhidi yake iliyowasilishwa bungeni na upinzani. Miongoni mwa wabunge 484 katika bunge hilo walipiga kura 281 zikisema kwamba kiongozi huyo wa muhimili huyo aondoke katika nafasi yake. Awali nilizungumza na mwandishi wa BBC kutoka Kinshasa, Mbelechi Msoshi, na kwanza nilimuuliza ni nini hasa kimesababisha chama cha rais wa zamani chenye idadi kubwa wa bunge bungeni kushindwa kumuunga mkono spika huyo.
Upande wa chama cha Kabila, huu muungano wa vyama ambavyo ilimsapoti, kulikuwa tayari tatizo, walikuwa na migogoro. Hiyo inaweza kuwa moja sababu ya kuona kabisa kabisa baadhi ya vyama ambavyo vilikuwa na rais mstaafu Joseph Kabila kupiga kura dhidi Jeanine Mabunda ambaye alikuwa mwanamemba wa chama cha Kabila PPRD.
Na baada ya hatua hii, labda Mbelechi, ni nini sasa kinachofuata?
Huyu waziri mkuu ambaye ni mwanamemba wa chama chake lazima ajiuzuru sasa, kwa sababu rais na lazima amteue mtu ambaye sasa ataunganisha vyama vingine ili rais mwenyewe apate uwingi bungeni. Rais Felix Tshisekedi sasa nia yake ya kutaka kuvunja bunge imetimizwa.
Na swali kubwa sasa hapa pengine Mbelechi, watu wa Rais Kabila ama wafuasi na wale waliokuwa wakimuunga mkono Rais Jose Kabila wamesema nini baada ya hatua hii kufikiwa?
Hivi sasa nimezungumza na Justin Bitakwira ambaye kwa sababu alikuwa miongoni mwa watu walikuwa maarufu sana huku mashariki mwa DRC. Huyu hapa ni Justin Bitakwira.
Mtu hata mara moja Jeanine Mabunda hajakuwaka mwanabunge, hajasimamiaka hata kikundi cha watu fulani fulani. Pale atafute mtu mwenye busara, mwenye nguvu kisiasa na mwenye amekwisha kuzoea, ana experience, na Kabila hana lazima ya kutumika mwenyewe ya kuwatia watu pamoja.
Ni taarifa yake Mbelechi Msoshi. Sekta ya nguo nchini Ghana inaweza kuzalisha ajira kwa watu wengi zaidi, lakini inakabiliwa na tatizo la kutopata uwekezaji unaostahili, hasa upatikanaji wa mashine za kutumia, biashara kiholela na soko lililoyumbishwa na uingizwaji kiholela wa nguo mpya za mitumba kutoka nje ya Afrika. Zawadi Mudibo anaangalia hilo kwenye taarifa ifuatayo.
Viwanda vya utengenezaji nguo nchini Ghana vina uwezo mkubwa wa kutengeneza ajira, lakini ukosefu wa uwekezaji wa kutosha kwenye sekta hiyo pamoja na uagizaji wa nguo kwa njia za magendo kutoka nje ya nchi hii umesababisha sekta hii kutoweza kuleta mapato ya kutosha ya kigeni. Miongo mitatu iliyopita kulikuwa na viwanda 15 kama hivi. Sasa hivi vimebaki vinne tu. Sekta ya viwanda vya nguo hutoa ajira kwa takriban watu 7,500 na kuingizia taifa hili kama dola milioni 50 kwa mwaka. Ukilinganisha na mataifa ambayo yameimarisha sekta hii barani Asia kama vile Bangladesh, ambapo viwanda vya nguo hutengeneza dola bilioni 5 kila mwaka na kutoa ajira milioni 4.
Between 30 and 35% of our global is imported or sourced locally from Volta Star.
Zaidi ya asilimia 30 ya malighafi zinapatikana nchini kutoka Vosta Star.
Of course, about 10% or so is from Benin, and the remaining 55% or so is from the Far East, mostly China and Pakistan.
Hata hivyo, ghafi zingine za vitambaa vingi pia ni kutoka Uchina na Pakistani kama asilimia 50 hivi.
Tatizo kubwa la hapa barani ni usindikaji hafifu, hivyo kwamba bidhaa zinazouzwa hazina ubora wa kushindana vilivyo na bidhaa kutoka mataifa yaliyoendelea.
Yofi Grant ni afisa mkuu mtendaji wa tume ya uwekezaji ya kitaifa hapa Ghana, almaarufu Ghana Investment Promotion Center, GIPC.
I dare say that, of course,
Nasema bado tunaagiza malighafi nyingi ya vitambaa kutoka nje ya nchi, lakini serikali pia imewekeza zaidi dola ya milioni 200 katika sekta hii ili kuweza kupata pamba na kutengeneza vitambaa asili na vya mapambo mbalimbali.
material for good cotton, but also turn it into textiles and fabrics using our own print and design.
Serikali imeweka mpango mkubwa wa mabadiliko ya kiuchumi uitwao Ghana kuacha misaada na kufanya biashara, ambao unataka kuchochea dola milioni 200 katika uuzaji wa vitambaa na kutengeneza ajira 50,000 ifikapo mwaka 2023.
Taarifa ya mhariri wa BBC Biashara Zawadi Mudibo kutoka Ghana.
Watumiaji wa kamusi hiyo yakoje?
Zifanyike semina elekezi za matumizi ya hizo kamusi, maana yake swala la intaneti na mitandao bado ni geni sana kwetu sisi jamii yetu ya viziwi.
Hata hivyo, serikali inaeleza kujipanga kukabiliana na changamoto zinazojitokeza ili lengo kufikiwa. Dr. Margaret Matonya ni mkurugenzi wa elimu maalum kutoka Wizara ya Afya.
Nafikiri katika kukabiliana na uhaba wa wakalimani wa lugha ya alama, tumeanza kwanza kuwafundisha walimu ambao wako shuleni. Nafikiri hicho ndo kitu cha msingi sana, lakini pia kuna chuo cha ukalimani wa lugha ya alama.
Kwa hayo na mengine mengi, usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba juma hili. Mimi ni Faraja Samo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Ungana na Faraja Samo mwishoni mwa juma hili kuweza kusikiliza makala hii ya Haba na Haba kwa kina zaidi. Na tunarudi hapa studioni, kulia kwangu Yusuf Mazimu amefika, kipenga kikilia atakupa zile za viwanjani.
Sawa, nianze na mechi za Europa League ambapo usiku wa kuamkia hii leo imepigwa michezo kadhaa za Europa League ambapo Arsenal ikiwa ugenini ikairarua Dundalk mabao 4-0. Mohamed Elneny Misri huyu akifunga moja ya mabao mazuri kabisa kwa upande wa Arsenal. Spurs ikiwa nyumbani pia ikaitandika Antwerp 2-0 kama ilivyo kwa Leicester City ambayo nayo ikaizaba AEK Athens mabao 2-0. Sasa timu za Uingereza kwa maana ya Spurs, Leicester City, Arsenal zinaungana na Manchester United ambayo imeondoshwa ligi ya mabingwa Ulaya na kutupwa Europa League katika ratiba ya draw ya 32 bora ambayo itapangwa mapema ya wiki ijayo. Mwendesha magari ya langalanga Lewis Hamilton sasa ni ruksa kushiriki mashindano ya mwishoni mwa wiki ya Abu Dhabi Grand Prix baada ya kuthibitishwa kwamba hana tena virusi vya corona. Bingwa huyo mara 7 wa dunia wa mbio za magari alikosa mashindano ya Sakhir Grand Prix huko Bahrain wiki iliyopita baada ya kuthibitishwa kwamba alikuwa na virusi vya corona. Hamilton ameshawasili Abu Dhabi tayari kabisa kwa mashindano hayo baada ya kukamilisha siku zake 10 za kukaa ndani kwa maana ya karantini huko Bahrain. Bondia Mwingereza hapa katika masumbwi Anthony Joshua kesho anazichapa na Kubrat Pulev pale Wembley, London, Uingereza. Mchezo wa uzito wa juu kabisa akitetea mataji yake ya IBF, WBA na WBO. Joshua anakutana na Kubrat ambaye amepoteza pambano moja tu kati ya 29 ambaye amepigana tena dhidi ya mkali mwingine anaitwa Vladimir Klitschko mwaka 2014.
Hivi?
Wengi hapa wana wasiwasi kwamba Anthony Joshua ambaye amekaa nje ya ulingo kwa muda mrefu kwa sababu ya corona hizi, kwamba yuko fiti kweli kumtandika Kubrat. Ni maswali yanajiuliza watu hapo.
Hivi Floyd Mayweather siku hizi hapigani?
Amestaafu, amekaa kando.
Sijamsikia tena tangu alipopigana na Manny Pacquiao nadhani.
Amestaafu, yuko kando.
Okay.
Na kwenye tetesi ziko nyingi sana, lakini kwenye usajili mkubwa macho ni Manchester United baada ya kuondolewa ligi ya mabingwa Ulaya. Wao wanataka kuongeza nafasi ya ulinzi kumleta mtu pale. Kuna mtu anaitwa Upamecano. Huyu wanamtaka Januari, kwa maana ya mwezi ujao, lakini huenda asiende kwa sababu Manchester imeondolewa michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya. Sijui. PSG pia wanamtaka mtu mmoja anaitwa Dele Alli, yuko pale Spurs, Mwingereza na ni kiungo huyu. Spurs wako tayari kumwachia kwa sababu hana nafasi katika kikosi cha Jose Mourinho, kwa huenda PSG wakataka huduma ya kwake. Lakini pia Mikel Arteta, kocha wa Arsenal, yeye anamtaka defender ama beki wa Manchester City Eric Garcia, nyota mdogo kabisa miaka 19, kuongeza nguvu katika safu ya ulinzi. Maliza mimi.
Mbona unaondoka kabla hujaaga bwana? Kweli. Haya, mapumziko mema bwana, mwishoni mwa juma. Asante Yusuf Mazimu.